A very good afternoon to you. Welcome back to another exciting episode of What's Trending Kenya. I'm your host, Onesmus Kioko, the CEO of Classic TV Network. Na siku zote Waswahili wanasema lisemalo lipo na kama alipo jua liko njiani laja. And today we are going to talk about reasons why Kenyans are so happy after the former IEBC chairman Wafula Chebukati was confirmed dead. And you know Wafula Chebukati amekuwa very close friend of His Excellency William Samoei Ruto for the longest. Cause jamaa amewaka kwa gava ya Uhuru, ya Jubilee, alafu sahii kwa UDA pia bado amekuwa kama chairman wa IEBC. And we know 2022 ile time tulikuwa na general elections, kulikuwa na lot of back and forth fight pale Bomas of Kenya after Wafula Chebukati alikuja akasema that William Samoei Ruto had won the elections. Cause tuliona hata vita, we saw the likes of Ledama Olekina alipigwa pale ndani, and also people came out na wakasema kuwa that Bomas of Kenya is a scene of crime. Because even I remember few hours before elections zikuwe aired, some of four IEBC officials walikuja wakasema kuwa that there was no any transparency in tallying the 2022 elections na there was some fishy things zilikuwa zinahappen huko ndani, and Kenyans wakasema enyewe hapa kuna plan ya kuibia Raila Amolo Odinga kura for another fifth time. And Kenyans were so much angry. And after Chebukati amekuja akasema kuwa that Raila Amolo Odinga alikuwa amelose against William Samoei Ruto, sorry for that, Kenyans were not so much happy about him because we saw Kenyans come out and threaten to start demonstrations. But after short while Wakenya wakazoea, cause mi nasemanga things will always happen. Hata sometimes you should be always prepared for the worst thing. And actually after the whole drama ilikuja ikahappen, Wafula Chebukati alikuja akapotea chini ya maji. And kumekuwa na story for the longest, almost for one year, that Wafula Chebukati amekuwa mgonjwa na amekuwa akipelekwa OC on and off, ako hospitali, ako nyumbani. And some days back, around 3 days ago, ilikuja ikasemekana kuwa that huyu jamaa alikuwa asha dedi, and Kenyans were so happy. Let me not say that all Kenyans, but a certain fraction, they were so happy after this gentleman was confirmed dead, because wengi wali believe that yeye na Ruto walishikana kutesa Wakenya na kuibia Raila Amolo Odinga. Mostly the veteran supporters wa ODM, the likes of Omosh Wanawa, Nuru Okanga, Kimbikimbi, Songa Songa, Usiku wa Manane, they did a press briefing hapa Jacaranda na wakasema kuwa that Mungu amejibu maombi yao, cause huyu jamaa yeye ndo ameleta Kenya ile shida amekuwa nayo, cause if he could just say the truth, Raila alikuwa amewin election, but it was just an alleged story. And even tunaonanga after msee amepass on, akwe ye ni msee senior in the government, leaders they always come in and give their condolences, but I never saw many leaders give the actually condolences to the family of the deceased. The only person who came out and of which alipeana a very dry statement alikuanga Babu Owino. Alisema aje? "Wafula Chebukati, rest in peace." That was just a constant statement. Ujui alikuwa na address at the negative side, alikuwa na address akiwa happy ama akiwa sad, because we know Babu Owino amekuwa msee wa ODM for the longest na amekuwa akisupport Baba for the longest, and even the time when amekuwa arrested amekuwa akipigania nani? ODM, Raila Amolo Odinga, who is the kingpin of that party. And Kenyans, they were so happy because I saw a lot of tweets pale Twitter, I saw a lot of videos, I saw a lot of trending stories online, Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, people hyping the whole story. And to me, I came to believe that sometimes in Kenya unaweza fanya kitu, but the time when you need Kenyans, they don't forget what you did to them. And even I remember Eugene Wamalwa ameenda huko ushago, sijui ilikuwa kwa event gani, sijui ilikuwa event ya mazishi ama ilikuwa event gani ya kanisa, and he said that he was saddened that Wafula Chebukati alikuwa amekufa, na Wakenya wakaanza kumwambia je kwa crowd, "Wacha akufe." And it was one of the funniest moment ever I've ever seen in the political arena. But to me, I believe the reason why Kenyans were so happy is because they believe that Wafula Chebukati came with Ruto to steal the 2022 elections. Because even the time when Ruto was the deputy president of Uhuru Muigai Kenyatta, I remember alikuwa anafanya public rallies akiuliza, "Mimi nakaa kuibiwa kweli? Huyo mzee wa kitendawili tutampeleka nyumbani." That William Samoei Ruto was too much confident that he is going to clinch the presidential seat come 2022, and obvious alikuja akaannouncewa kama the winner. And sahii Kumekuwa na lot of things na I think Wakenya wamechoka juu tumeona NHIF imekuwa na shida, the new funding model pia bado imekuwa ikisumbua watu. Tumekuwa na lot of abductions, extrajudicial killings, price ya vitu zinaenda juu na exchange of power hapa na pale, cause even you saw Rigathi Gachagua alipata kutolewa and a lot of things. So.